Kama wewe ni Muislamu na umefunga, ninaweza nikawa na zawadi yako nzuri sana leo. Niambie hapo chini katika box la comment kwamba unatizama video hii ukiwa wapi. Mtu wa kwanza kucomment ndiye ambaye nitamchagua, nitampa zawadi ya mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Tumejaribu kumpigia Haji Manara bila mafanikio, lakini moja kati ya big story ni kumhusu Manara na twiga wake wa taifa. Of course kila mtu anapenda mahusiano kati ya Manara na Zaiylissa. One of the big story ni kwamba Zaiylissa kumekuwapo na story kubwa sana kwamba siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ulivyoanza, kuna mmoja kati ya wadau ambaye huyu ni mdau wa udaku. Huyu si mwingine ni dada yetu ambaye ameanza kazi ya udaku muda mrefu sana, Maimartha Wajese. Yeye ambacho alikizungumza ni kwamba Zaiylissa siku ile aliondoka moja kwa moja akaenda kufungiwa na Dulla Makabila. Kwa hiyo maisha yao yote yakawa ndani ya hizi siku chache pika pakua Dulla Makabila anafanya yake. Sasa baada ya kuzungumza hayo, Zaiylissa alikuja juu na kumtumia matusi makubwa sana kupitia posti ambayo ilikuwa imeonyesha kile ambacho Maimartha amezungumza. Je, Manara ana mkosi kwenye mahusiano ama nini ambacho kinasababisha Manara kila siku awe ni mtu ambaye anakutana na wanawake wazuri lakini hadumu nao katika mahusiano? Sasa kwa Zaiylissa kidogo imekuwa ni nzuri sana kwa sababu inaonekana Manara ndiye ambaye kampenda kufa kuoza Zaiylissa. Lakini kitu ambacho tunaamini wengi ambao tunapenda burudani ni kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa Zaiylissa ni mtu ambaye anamsikiliza sana Manara na ni mtu ambaye anajaribu kujishusha pale ambapo askari wetu huyu anapokuwa amechachamaa kichaa kimepanda kichwani. Sasa watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Zaiylissa ni binti ambaye amelelewa katika maadili, ni mtu ambaye ana uwezo wa kujishusha, lakini pia ni mtu ambaye ana maadili, ni binti ambaye amelelewa katika maadili ya Kiafrika. Tofauti na wewe dada yangu, kitu kidogo tu unawasha moto. Lakini kwa wewe ambaye ni shabiki wa Bongo Star Media, ninaamini kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye umenyoka, na kama ni ndoa yako itakuwa poa sana na itakuwa ni ndoa yenye baraka. Sasa kabla hatujaanzia kwa Zaiylissa, tujikumbushe kidogo mahusiano ya Haji Manara na Rushaina. Haya ni mahusiano ambayo kila mtu aliyapenda na yalitikisa sana. Haji alituonesha kwamba ni jinsi gani mwanamke anatakiwa kupendwa, ni jinsi gani ambavyo mwanamke anatakiwa kubembelezwa. Na hii haikuwa ajabu kwa sababu jamaa alikuwa na uwezo wa kukaa na wanawake wawili na akawamudu wote kwa wakati mmoja. Lakini tukio ambalo lilitokea ni kwamba Haji anavyosimulia ni kwamba alienda Dubai, lakini alipoenda Dubai Rushaina akamfanyia mauzauza, mwisho wa siku wakagombana. Story hazikuishia hapo. Wadaku bana, si unawafahamu wao, walichokizungumza ni kwamba Rushaina inasadikika alimpiga tukio Manara. Manara akamaindi sana, pressure zikapanda, akaanguka chini na akazimia. Rushaina akamwacha Manara akiwa chini, yeye huyo akaondoka zake. Manara akakasirika sana, akasema kwamba wewe sio mwanamke wa kawaida, wewe ni shetani, wewe ni mtu ambaye sio hata wa kukaribishwa nyumbani. Kwa hiyo Manara akasema wewe Rushaina, mimi sikutaki tena na mahusiano na wewe siyataki. Kwa hiyo mahusiano ya kwanza yalivunjika kwa staili kama hiyo. Kwa hiyo wengi tukawa tunaamini kwamba Manara ni mtu ambaye ana uwezo wa kukaa na mwanamke muda mchache na akaachana naye bila kuwa na kosa kubwa ama sababu kubwa ya msingi ambayo imesababisha mahusiano yao yakavunjika. Sasa hayo ni mahusiano ya kwanza ambayo pia Manara tunaona alishawahi kumtishia Rushaina kwamba atamuitia press conference, atamrudisha kwao Singida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo trend ya pili ikaja ni pale ambapo akaamua rasmi kukaa na twiga wa taifa. Huyu si mwingine ni Zaiylissa ambaye juzi kati kuna msala mkubwa ambao umeibuka. Inawezekana kwamba hao wawili wanaachana na mahusiano yao hayatakuwa bam bam tena. Tujikumbushe kitu kikubwa ambacho Manara amemsaidia huyu mwanamke wake. Cha kwanza ni kumfundisha jinsi gani ya kujimanage yeye kama yeye, ni jinsi gani ya kusimama yeye kama yeye, ni jinsi gani anaweza akapata deals kama ambassador. Na kweli tunaona Zaiylissa ni mmoja kati ya watu ambao wana madeal kama ambassador wa Ana Collection, Daring ya Tanzania na Lulu's Hair. Lakini pia yeye ni CEO wa Mo Products. Kwa hiyo tunaamini kwamba yeye kuwa na Manara kumemfanya aweze kuamini kwamba Kutengeneza brand inatakiwa ufanye nini na nini kikufanye zaidi uweze kujulikana, ili upate deals nyingi ufanye nini. Kwa hiyo hiyo ni advantage kubwa ambayo ameipata. Kwa mwanamke yoyote yule ambaye ana akili timamu, sidhani kama atashindwa kujishusha pale ambapo anakuwa na Bugatti ama Manara mzee wa kukiwasha. Ni lazima atatulia chini kwa sababu anahitaji kutengeneza maisha, anahitaji kulisha familia yake, yeye pia anahitaji kuwa na future nzuri. Ni lazima atatulia na Manara, ajifunze mambo mengi, apate vitu vingi. Kama kuna ujinga wote ambao unakuwa unaendelea kati yao, ni lazima kwanza ataweka pembeni ili asimame katika misingi ya kibiashara na misingi ya kutengeneza brand. Sasa kitu ambacho kimetokea, mimi na imani hata wewe pia ulikuwa unajiuliza maswali mengi sana kwamba Anko Manara akapigwa chini tena ama nini ambacho kimetokea. Hizi ni story tu ambazo wao wawili wamethibitisha kwamba wao wapo pamoja, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bado wanaendelea kushiriki katika funga yao ya kuendelea kutubu madhambi yao na kumrudia Mola wao ama Muumba wao. Sasa mimi na imani wewe pia ni Mkristo ama ni Muislamu, kitu gani ambacho unahisi kinasababisha dosari za hapa na pale kuendelea kutokea kwa Manara na kumchokonoa huyu twiga wetu wa taifa? Unadhani je, Zaiylissa kwa Manara hayupo kwa mapenzi ya kweli ama yupo kwa ajili ya pesa tu? Kama wanaendana, niambie hapo chini katika box la comment kwamba hawa wawili wanaendana na tunaona wataishi maisha marefu, watatuletea watoto wengi na maisha yao yatazidi kunyoka sana. Lakini pia swali kubwa ambalo nataka ni kuache nalo, naomba uniambie kupitia mahusiano haya ya Zaiylissa na Manara ni kitu gani kikubwa ambacho wewe unajifunza? Je, una imani kwamba ukiendelea kuwafuatilia na kuangalia lifestyle ambayo wanaiishi, je, utakuwa ni mama bora? Je, utakuwa ni binti ambaye una uwezo wa kudumu na mume wako ama kudumu katika ndoa kama ambavyo Zaiylissa anaonesha jinsi ambavyo anaicheza karata yake kiuzuri zaidi na kila mtu anampongeza kwa hichi ambacho anakifanya. Siri kubwa ya sisi wanaume, tunapenda heshima, tunapenda mwanamke ajishushe, tunapenda mwanamke hata awe mrefu vipi kama twiga wa angani huko. Sisi tunaamini kwamba heshima ndio kitu pekee ambacho kitamfanya mwanamke tumpende, tumsikilize, tumthamini, tumpe zawadi yoyote ile katika huu ulimwengu. Mimi nakupenda sana, naitwa Jimmy, hii ni Bongo Star Media. Zaiylissa, Manara, ndoa bado ipo, hawa wawili hawajaachana na hii ni confirmed story. Manara ametuthibitishia kwamba wao bado wapo sana. Kama mnasubiri waachane, mtaachana nyie, na ikitokea kama wameachana, basi watakuja public pale uwanja wa Taifa, watatuambia kwa pamoja kwamba jamani, sisi tumechoka, tunahitaji kubadilisha radha. Mimi naachana na Zaiylissa, Zaiylissa naye atatuambia kwamba anahitaji kuachana na El Bugatti Manara. See you next time. Hii ni Bongo Star Media.